Kwa kweli mada hii kwangu mimi leo kama ni ngumu kidogo, kutokana na bosi wangu. Actually niseme kwamba mimi na mabosi wawili, ni dada na mdogo wake. Kwa hiyo tuko watatu sasa. Kwa hiyo ni wadada watupu, na wote asilimia kubwa wako busy na mambo yao, na muda mwingi mimi ndio naishinda nyumbani. Lakini walinipokea vizuri, akinipa maagizo nafanya vizuri, nikikosea uzuri au baya ananiambia pale pale, hana shida. Japo sometimes wana mapungufu fulani hivi, akiwa na mambo yake haongei, ananyamaza tu. Kimeweza kumwambia kitu fulani kimeisha au kuna shida moja mbili tatu, ananyamaza. Ila baada ya siku mbili tatu akaitikia, lakini mambo yakaendelea kwenye hii kidogo.
Sasa pale anapokuwa amenyamaza, wewe huwa unachukuliaje? Yaani hata muonekano wako wa sura inakuwaje?
Kwa mimi, kwa sababu mwanzoni nilikuwa napata shida kabla sijamzoea, akinyamaza mwanzo najiuliza, inakuwaje, kwa sababu na mdogo wake pia nashindwa kumface. Huwa hawashindi pamoja, wanapishana mida ya kuingia na kutoka, wanaweza kakata wiki wasionane kwa sababu ya ubizi wa majukumu yao. Kwa mimi nikajaribu kumsoma, kwa sababu sasa hivi nimeshamjua na mwezi wa 7 sasa. Kwa hiyo namshukuru Mungu anavyoenda na mimi naenda naye tu vile vile. Ikitokea nimeona mambo yamezidi kuwa magumu kama nilivyosema mwezi uliopita, huwa tu natuma message na huwa anajibu. Na maisha yanaendelea.
Aya, sorry mkurugenzi.
Hii mada hata mimi hainihusu sana. Muonekano wangu hapana. Yaani muonekano wangu mimi haumpi shida bosi. Sidhani kama Mungu kuna kitu amekizidisha, labda ni usmart tu. Napenda kuwa smart. Labda linampa shida, lakini sijawahi kuona kama ni shida. Ila tu kuna unaweza ukatoka akasema, "Hey dada, kaa tuko mbele." Namwambia kawaida tu bosi. Kwa hiyo siku zinaenda, haimpi shida. Kuna bosi mwingine anapenda unavyovaa na mwingine hapendi. Kwa hiyo wanatofautiana. Niweze kusema hivyo.
Aya, nimekurudia. Wewe.
Wadada Center. Shikamoni wakubwa, wadogo, habari zenu? Okay. Mimi kwa upande wangu, sehemu ya kazi ni kwangu. Kuhusu mavazi, sijawahi kumsikia bosi akilalamika kuhusu hilo. Muonekano wangu mimi na kauli, sijawahi kusikia akizungumzia hilo, ila mimi pale kazini kwangu kuna changamoto kidogo ya wadada ninaoishi nao. Nimeishi na wadada karibu watano hivi kwa muda wa miezi 6 tu. Kwa hiyo nakuta ni wadada ambao nakutana nao mimi ni wale wadada ambao ukimwambia kitu fulani anakwambia tunalipwa mshahara mmoja, tumetoka sehemu moja, kwa nini unanipandishia? Kwa hiyo nakuta tukilipeleka hilo kwa bosi, mimi ni mtu mmoja ambaye anapenda kulia kuliko chochote. Yaani mtu anaweza kaniambia kitu hapa yenyewe natamani kulia lakini siwezi. Kwa yani unakuta mimi ndo naonekana, yani kule mimi ndo naonekana nina makosa kwa sababu nashindwa kujitetea. Unakutana na mtu ana mdomo mrefu kweli. Kwa hiyo mimi nabaki tu kulia, naonekana nina makosa, najipigiza zangu magoti nalia, naomba msamaha, yanaisha. Kwa hiyo changamoto zipo na hazikwepeki. Kwa upande wa bosi namuona tutafika. Hamna namna.